Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi, oh, sijui Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. Mimi nataka niwaambie, this is a continuation. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country. And that is why we have a comprehensive plan on how to take Kenya forward. Tunaelewana jameni? Na mimi nawataka niwaulize wale viongozi wengine, kama mko na mpango tofauti, kama mko na sera tofauti, kama mko na ajenda tofauti, elezeni Wakenya hawa. Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani anaelewa, nani haelewi. Watajua gani inawezekana, gani haiwezekani, ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini wale majamaa vile nimewaona, sera hawana, mpango hawana, maono hawana, ajenda hawana, hata akili. Hii mkutano, hatujapata hii mkutano kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Hatukufanya hii mkutano kwa sababu zingine zozote. Tumefanya hii mkutano makusudi kwa sababu katiba ya Kenya inaweka lazima kwa serikali ya Kenya kuwatambua indigenous people na wale wachache katika taifa letu la Kenya. And therefore, distinguished guests, ladies and gentlemen, 33 years ago today, the United Nations General Assembly adopted the Declaration on Rights of Persons Belonging to National or Ethnic, Religious, and Linguistic Minorities. That declaration remains a vital global framework and a paramount guardrail for the protection of dignity, identity, and equality of minority communities everywhere, including our great Republic of Kenya. 2 years ago, in December 2023, Kenya joined the community of nations in officially marking this important day for the first time. Today, as we convene for the third consecutive year, we take a decisive step forward from recognition to action and from promise to delivery. Katika sera hii ambayo tutapeleka bunge, tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri waalimu, na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria. Sasa italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Tumesema vile vile kuheshimu mila na desturi ya wale wanaohama. Vile vile nomadic schools itawafuata watoto wa wale ambao ni wachungaji ama wale ambao ni nomads, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati wanaendelea na maisha yao, watoto wao wasikose nafasi ya kusoma. Third, to dismantle long-standing barriers to political inclusion, the policy requires legislation under Article 100 of the Constitution and amendments to the electoral laws to ensure genuine, inclusive nominations, representation in parliament and county assemblies. Representation in parliament and county assemblies will no longer depend on goodwill, but on constitutional and legal obligations. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number one, the immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program To be implemented in partnership. To be implemented in partnership with private sector players and development partners. The program will support children from indigenous minorities and marginalized communities to access both secondary and tertiary education, ensuring that poverty is no longer a barrier to talent. Ati ile mpango yao wanaturingia nayo, ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ati wewe utachukua 40%, wewe utachukua 50%, wewe. Now, friends, if the only plan you are catwalking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni ya yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10, ati mtagawa serikali, na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Wacheni. Kupitia sera hii ambayo tumepitisha kama baraza la mawaziri, sasa tutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ile unit ambayo imekuwa ni unit ya coordinate mambo ya minorities, sasa itakuwa a full directorate katika ofisi ya rais. Jambo la pili, ili kusiwe na mambo ya karata ya pata potea ama guesswork, tuwe na sera ambayo itapitishwa, tumepitisha katika baraza la mawaziri, na mapema mwaka ujao tutapeleka bunge, ili tuwe na sessional paper ambayo inasema ni vipi wale wachache kati yetu, wale minorities kati yetu watashughulikiwa na serikali ya Kenya. Na jambo la tatu, tuwe na sheria ambayo sasa itakuwa italazimu kila wizara, kila department, hata county governments, vile wale wachache minorities na marginalized watajumuishwa katika uongozi na katika mipango ya serikali ya Kenya. We are rolling out a 5 trillion shilling program because if we continue at the rate at which we have been continuing for the last 60 years, this country will continue to lag behind. Hatutaweza kufika mahali nchi zingine zimefika. We must change our planning. We must change our development model. And we must do new things in different ways for us to be able to get Kenya where we want to go. It is said, madness is doing the same thing year and year, over and over again, and expecting different results. We are not mad people. We know what we want to do. We cannot continue doing these things the same way, in the same manner, and expecting that Kenya is going to change. Nyinyi mnanielewa? Na hii Kenya itabadilika, my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika. Tukiangalia hivi na macho yetu, hii Kenya itabadilika. Today, I am pleased to announce that the Cabinet has approved the National Policy on Ethnic Minorities, Indigenous and Marginalized Communities. I will shortly launch this transformative blueprint, which provides a comprehensive roadmap for the full realization of Article 56 of the Constitution of Kenya. This policy is the product of extensive nationwide consultations with communities, civil society, county governments, and experts. It responds directly to the challenges acknowledged in this forum 2 years ago and establishes the institutional architecture we committed to build. Allow me to highlight its core pillars. First, the policy establishes a Minorities and Marginalized Communities Directorate as a central coordinating unit and provides for the creation of a National Council for Ethnic Minorities and Marginalized Communities through legislation.
Yaani nimesema ya kwamba kuanzia sasa wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Hapo ndipo tutakuwa tunafanyia hii coordination yote. Ya kwanza, mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. Your presence underscores our shared determination to build a nation where every Kenyan is valued and empowered to realize their full potential and where no Kenyan and no community is left behind. Our Constitution affirms our pride in ethnic, cultural, and religious diversity. Article 56 mandates the state to take firm affirmative action to ensure representation, protect culture, and guarantee equitable access to opportunities for minorities and marginalized communities. Yet, for far too long, this constitutional promise has lacked a coherent and enforceable framework.
If anybody had a doubt as to whether Kenya is a land of equal opportunity, I am the best exhibit, the best example to prove that indeed it is possible for anybody from anywhere, from any background, to occupy any position and to contribute to Kenya's development, irrespective of our background. Kama kuna mtu amekuwa na tashwishi, hakuwa anajua ya kwamba inawezekana ukiwa umetoka jamii ndogo ndogo ama mahali ambapo labda kwa sababu ya kihistoria pameonekana pametengwa, mimi ni kielelezo thabiti ya kwamba inawezekana. Kenya hoye! Kenya hoye! Kenya ni fire, si fire? Kenya ni noma, si noma? I pray that as we move the policy we are launching today, as we move it into law, we should be guided by the founding principles of our Constitution so that we navigate this very delicate issue so that it does not weaken our country. Instead, it strengthens the foundations of our country. Kwa sababu mambo ya minorities ni mambo ya uchache, na mambo ya uchache ni mambo ya Mungu. That's what the Constitution sees, that minority, the number of people who belong to a certain ethnicity, who speaks a certain language, hiyo ni mambo ya Mungu. Na katiba inasema walindwe hata kama ni wachache. Na kwa sababu numbers zao zimekuwa wachache as compared to others, Mungu ako na uwezo hata kuongeza hizo numbers in the future, but they must be protected. Mambo ya marginalization, that term marginalization is an indictment to ourselves as a nation. It was an acknowledgement. Tulikuwa tumekubali hapo awali kuna jamii ambazo zimetengwa. And Your Excellency, marginalization, many times, the first casualty of marginalization is the minority communities.